Mahusiano ambayo yapo kati ya Hamisa Mobetto na mchezaji wa Yanga Aziz-Ki unaweza ukayatafsiri vile ambavyo wewe unaweza, kwa sababu Hamisa ameshaongea mara kadhaa akisema kwamba Aziz-Ki ni mshikaji wake na hakuna mahusiano ya kimapenzi, lakini maneno haya sadifu matendo, naweza nikasema hivyo, kwa maana ya kwamba maneno yake na matendo yao ni vitu viwili tofauti. Sasa kuna hii video ambayo inasambaa mtandaoni, ni imeshutiwa wiki hii kwenye duka la Hamisa Mobetto huko Tandika, ambako Aziz-Ki alikwenda kwa ajili ya kumsaidia kupromote duka lake. Hili ni duka jipya ambalo Hamisa Mobetto amelifungua siku chache tu zilizopita, na yeye mwenyewe alitangaza kwenye peji yake ya Instagram kwamba Aziz-Ki atakuwepo dukani, kwa hiyo wote ambao watafika dukani watauziwa bidhaa na Aziz-Ki. So imagine ushikaji wa kusapotiana mpaka level hii. Aziz-Ki ni brand kubwa sana, Hamisa naye ni brand kubwa. So ukiona wanaingiliana kama hivi, kwa maana ya kusapotiana, kumsupport huyu na mwingine anamsupport mwenzake, nafikiri kidogo inakupatia maswali mengi sana. Ni urafiki tu wa kawaida ama wameamua kutufichia white kwamba wasiweke wazi kuwa ni mahusiano? So watu wengi hawaamini kuwa ni ushikaji wa kawaida. Ukipita hata kwenye comments utaona reaction ya watu wanaamini kwamba hawa ni wapenzi. Kwa hiyo ndo hivyo, mambo yanazidi kuwa mazuri kati yao, na nakumbuka ni kwenye press ya Hamisa Mobetto ambayo ameifanya hivi karibuni, alisema kwamba alimwambia Aziz-Ki asiondoke Yanga, ingawa yeye sio sababu ya kumfanya Aziz-Ki asihame, lakini anasema alimwambia kuwa asiondoke Yanga. So yeah, watu wengi wanaona kama wanapendezana, au sio? Ukiangalia kuna chemistry fulani unaiona hapa, na hata Hamisa ukimsikia anamzungumzia Aziz-Ki unaona kabisa ni mtu ambaye anamzungumzia jamaa ambaye anamfeel kwenye moyo wake. Kama ni mshikaji basi zimeiva kweli kweli. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Mimi naitwa Chris Favors, nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get